Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimekujia na title isemayo, je, tumefika mahali ambapo nchi yetu ni nchi ambayo unakuwa una uhuru wa kujieleza, wa kulalamika, wa kuongea, lakini hauwi na uhakika wa uhuru ama hauwi na uhakika wa usalama baada ya huko kujieleza ama baada ya huko kulalamika ama baada ya huko kuongea. Unaweza ukasema, kwani nani hayuko huru? Mbona watu wanalalamika? Nadhani kuna kipimo cha kulalamika ambacho kinaruhusiwa, lakini pili, kuna aina ya watu ambao mnafahamu kabisa hawalalamiki kwa lugha ya kuonyesha kiwango cha maumivu ambacho watu wanaumia na kuteseka nayo. Ni kwa sababu hiyo kwa kuwa kipimo hicho cha kulalamika hakina madhara moja kwa moja kwenye ngome za waovu, kwenu kanakuwa ni kama kamchezo fulani. Lakini kuna kipimo cha kulalamika ambacho mkimwona mtu ni kweli anajaribu kufunua yaliyo mioyoni mwa watu, anajaribu kufunua vilio na machozi ya watu, ni kama ni kitu ambacho ghafla kinakuwa ni kama kimewatisha na kuwatikisa kwa namna ambayo mnachukua hatua za haraka sana. Katika hii Mithali ya 29 mstari wa 2, maandiko yanasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Sasa watu hawa wanavyougua, kwanza hata kama mtu ukiwa unamuumiza, ni afadhali umuumize, lakini usimuumize na ukamziba mdomo kulia. Yaani kuumia naumia na kulia unamwambia marufuku kulia. Sasa katika mazingira kama haya kuna maswali kuntu ya kujiuliza kwamba yuko wapi Elisha Juma ambaye anajulikana sana kwa jina la Injili Igeuzayo Roho, maarufu sana kwa mtandao wa Facebook, lakini nadhani pia anaweza kawa anatumia hata YouTube, Instagram na mitandao mingineyo. Lakini nadhani jina ambalo liko popular sana ni Facebook, na miongoni mwa nyimbo zake maarufu sana kuna Waraka Chadema, lakini nadhani ulioko popular zaidi ni Wajinga Ndio Watatiki na nyimbo nyingine ambazo ameendelea kuwa akizitoa kwa namna mbalimbali. Sasa swala ni katika yale alikuwa anaongea yana ubaya kiwango gani? Na okay, yes, unaweza kusema huyo hajatekwa ni okay, yuko wapi? Hoja ni yuko wapi? Je, jeshi la polisi pale kama alipochukuliwa ni Ushirombo, jeshi la polisi na taarifa zozote za kwake kwamba yuko wapi? Ama kama ni sijui ni mke wake ni nani, ameenda kwa jeshi la polisi kufuatia taarifa zake? Kwa sababu kama ni mtu amechukuliwa katika mazingira ambayo hajulikani nani, takiwa ni kutoa ripoti kituo cha polisi ili sasa kama jeshi liweze kuwa na neno lolote la kusema, hata kama wajui aliko, lakini wawe na neno la kusema, wao wana react vipi, wanasemaje. Lakini kitu cha msingi ni kwamba haya mambo sana wakati wote yanaweza kuja kugeuka. Asiwepo mtu anayefanya haya akiamini ataishi milele. Pana, kumekuwa kuna aina mbalimbali ya fununu na maneno yanayokuwa yanaendelea, lakini hayo tuyaache. Tukirudi kwenye msingi wa uchamungu na ubinadamu, wanadamu sisi sijajua, lakini kuna hata ile lugha ambayo watu wanasema unashindana mamlaka, unashindana sio serikali. Unajiuliza, kwa mfano yule sasa, yule mtumishi yule Elisha Juma ambaye ni anaitwa anajiita Injili Igeuzayo Roho, kwa anaweza akashindana na serikali yule? Kwa ninachokuwa najiuliza mimi ni kwamba hivi watu wenye mamlaka kama wao ndio ambao huwa wanayafanikisha hayo, woga wao hasa unakuwa ni nini? Si unamwacha tu mtu apige kelele kama mpumbavu fulani, baada hapo naachana naye? Kwani mpaka yani uanze kushughulika naye, kunyoka naye, sijui kujua imekuwaje? Hapana, mwache, kwa sababu kimsingi kulia, hata mtu ukiwa unampuuza analia, unampuuza, hana anachokufanya, atalia, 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 baadaye ataendelea na mambo yake mengine. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvijadili, tunatakiwa kuvitazama, tunatakiwa kuviangalia mara mbili mara tatu, tunatakiwa kuona namna yake ya kuvifanya viwe bora zaidi inakuwaje. Mimi niseme popote alipo wako, najua wako wengi wametekwa, kina Mdude wengi wengi, wengine kama kina Sativa huwa wanapatikana, wengine labda wapatikana, lakini mimi nisemacho ni kwamba hapana, hapana, tufike mahali Hao watu tuache tu wawe wanalia, kwani wakilia kuna shida gani? Wakilia si kwetu kuna athari gani? Of course ndio inaweza ikawa kama wimbo wajinga ndio watatiki, lakini si kuna watu, mbona kuna watu wanakuwa wanasema Oktoba tunatiki, au ukiwa kwenye kutiki hamna shida, ukiwa kwenye wasiotiki. Of course mimi sina chama chochote na masuala ya watatiki au watatiki itakuwaje, mimi hayo siko. Lakini hoja ni kama kwenye kutiki hakuna shida, na hao ambao hawakubaliana na kutiki, okay, unaweza kusema wanavuruga amani ya nchi, lakini kuvuruga amani, okay, kwani mtu akisema wajinga ndio watatiki, is it necessary kwamba wasiende kutiki kwa sababu tu yeye amesema, ama ni uchochezi? Kama ni hivyo akamatwe, ashtakiwe. Kama sio ni uchochezi, sio kuna vitu amechochea, akamatwe, ashtakiwe. Kama ni mke wake, kama ni familia yake, ni ndugu zake, wajue yuko wapi. Mimi nishasema kwamba mtu aliyevunja sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyevunja katiba, aliyevunja penal code, aliyevunja sijui Criminal Act, huyo mtu ashtakiwe kwa vifungu vya sheria, kwa utaratibu wa kisheria, akamatwe, afunguliwe jalada, ajieleze maelezo, ashtakiwe kwa vifungu vya sheria, lakini asichukuliwe tu hii ya kienyeji na kuonekana tu ni kama hapana, kwa sababu mimi nilishasema hata mimi nikiwa nimekosea, yani chukueni hata vyombo vya habari, tangazeni mtu 1 2 3 amekosea kosa hili na hili, amevunja Criminal Act kifungu fulani, amevunja Penal Code kifungu fulani. Tuwe tunawashtaki hao watu ili na wengine washike adabu, lakini tusipowashtaki tutakuwa tunatengeneza jamii ya watu ambao always wao watakuwa wanalalamika. Mtu mmoja anasema sasa tunalalamika na tunaendelea kuisha, dawa yake tutukae kimya. Yaani kimsingi jambo la msingi ni kwamba lazima tufikirie ni nani anayemaliza watu, kwa sababu mimi nijuacho inawezekana kuna mtawala atakuja kuitawala hii Tanzania mwenye moyo wa dhati kabisa, atatoa maelezo ya kila mtu aliyewahi kutekwa alienda wapi, kwa sababu kama ni watu ambao walihusika kwenye huo utekaji watakuwepo. Kama wako hai, wale watakao kuwa hai watatakiwa watoe maelezo, kila aliyetekwa alienda wapi, sio akina Azory Gwanda, sio akina Beni Sanane, alienda wapi, walipotea wakaenda wapi, walichukuliwa na of course ndio kama akina Mdude walikuja kabisa watu nyumbani wakamchukua wakampiga na hao wengine. Sasa hawa yani lazima tufike mahali, mimi nisemacho, ninaamini dua, sala, maombi ya Watanzania ipo siku yatajibiwa, ipo siku yatajibiwa. Na sijua sana kinachoitwa na mtandao system na vinginevyo, lakini najua pia yuko Mungu ambaye inawezekana yuko juu ya hawa na mtandao. Inawezekana huyo Mungu anaweza siku moja akaja kusikia maombi ya Watanzania kwa jinsi gani na kwa namna gani. Inaweza ikawa hata mimi sijui, lakini inawezekana akaja kusikia na akafanya lolote. Anyway, ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka gerezani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litainuliwa. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayetekwa, atakayefiwa, naam hata kuuawa katika Bwana. Tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Hii ndio maana ile neno Maranatha. Amen.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.